Asifiwe. Ni wakati mwingine tena tunapoenda kuangalia somo la siku ya leo, na huenda kila mmoja ameanza kuangalia kwamba yeye anaangukia upande gani. Niwakumbushe, hakuna mtu ambaye ana kundi fulani kwa asilimia zote. Kwa hiyo lazima utajikuta kwamba kuna baadhi ya tabia unaziona upande huu ni za kwako na upande huu ni za kwako. Tunafanyaje ili kutambua tabia yako ni ipi? Angalia zile ambazo ni nyingi kwako, ziorodheshe. Alafu angalia zinaangukia kwenye kundi gani. Angalia tabia chache ambazo unaziona, angalia zinaangukia kwenye kundi gani. Lile kundi la awali ambalo lina tabia nyingi ndio la kwako la kwanza, na kundi la pili ambalo lina tabia chache ndiyo kundi lako la pili. Hapo unajua jinsi mchanganyiko wake jinsi unavyokwenda. Leo tunaangalia jinsi ambavyo makundi yale makubwa yanavyokuwa na makundi madogo madogo. Kundi la sanguini. Sanguini yeye ana makundi gani? Kuna makundi yafuatayo. Kuna mtu ambaye ni sanguini kwa tabia zile za awali, yani bwana mchangamfu, lakini ana tabia za pili za melancholy. Huyu tunamuita sanguini melancholy, kwa zimechangamana kwa pamoja. Kwenye kitabu changu kile ambacho cha Ndoa ni Sayansi au ni Sanaa, nimempatia jina huyu anaitwa Sangmela, yaani mchanganyiko wa sanguini na melancholy. Anakuwa na tabia gani huyu? Jambo la kwanza ni mchangamfu, anapenda kujitoa sana kusaidia watu. Ana tabia za melancholy za kupenda vitu sahihi sana. Umeona, tabia za awali ni zile za kuwa mchangamfu, anapenda kujitoa sana kusaidia watu, lakini anapenda vitu vilivyonyooka, vitu vilivyo sahihi, vitu vikamilifu. Hana uvumilivu kwa mtu anayeenda tofauti na alivyotarajia. Hivyo anaweza kutumia maneno makali. Kwa mtu anaweza akashangaa anasema, mbona najikuta kama na tabia za uchangamfu, lakini kuna saa najikuta nabadilika na kuwa na maneno makali. Ni kwa sababu ni mchanganyiko wa sanguini na melancholy. Japokuwa anapenda kuwa na watu sana, si mara zote anapenda kuwa peke yake ili atafakari. Samahani. Japokuwa anapenda kuwa na watu, si mara zote anapenda kuwa peke yake ili atafakari mambo. Maana yake ni nini? Kwa sababu ana tabia zile za sanguini, kuna saa anafurahia kuwa na watu, lakini akihitaji kutafakari vitu vyake ili aweze kuleta ubunifu wa mambo, anapenda kuwa peke yake. Akipewa majukumu ana maswali mengi ili asikosee, hapendi lawama. Nipungie mkono kama unaanza kuelewa angalau kidogo, na idadavua hii kidogo. Hawa walivyo kundi la sanguine na melancholy, jinsi walivyo wao, wana tabia ya kuuliza. Kwa hiyo ukimpa kazi anauliza sana. Umesema kwa mfano kama ni mhudumu wa restaurant mwenye hii tabia, kwa kawaida watu ni wazuri kwenye masoko. Kwa hiyo ikiwa upo kwenye restaurant au hoteli, waweke hao, wanajua kuchangamsha, lakini akiongea na mteja ana maswali mengi kama yafuatayo. Mteja anasema nahitaji chipsi kuku. Nimetolea mfano japokuwa napiga vita chips. Kwa usije ukasema nimehalalisha. Kwa jina maarufu leo inaitwa zege. Anauliza huyu ambaye ni ana mchanganyiko, anamuuliza, umesema chipsi na mayai, iwe imeiva sana au ya wastani? Sikia maswali yake hapo. Anaambiwa ya wastani. Na tomato sauce au na chili sauce? Umesikia maswali yake hayo? Sema leta na tomato nyingi au kidogo. Hataki lawama. Anakwepa kwamba akirudi asije akaambiwa kwamba sijakuambia kitu kama hiki. Ndivyo walivyo. Kwa usishangae hivi ninavyokuambia inakusaidia yule ambaye hajaingia kwenye ndoa na yule ambaye yupo kwenye ndoa. Inakusaidia nini? Kuna baadhi ya vitu ulikuwa unakereka kwa mwenzako, kumbe ni maumbile yake. Kwa vingine ukubali kuvibeba kama vilivyo. Ukimwambia mama fulani, naomba chai ninywe nitoe baridi kidogo, sikia maswali yake, ya tangawizi au ya mchaichai? Unasema ya tangawizi nyingi au kidogo, iwe na moto sana au wa wastani, sukari utaweka mwenyewe au nichanganye kabisa? Sasa usipoelewa kwamba ni maumbile yake, hivyo ndivyo alivyo. Hawa watu wa kundi hili.
Wanapelekana zaidi katika ndoa na melancholy na sanguine, yaani mtu mwenye melancholy mwingi na sanguine kidogo. Anapelekana pia na mtu ambaye ana choleric nyingi na melancholy kidogo. Anapelekana mtu pia mwenye choleric nyingi na sanguine kidogo. Wewe ambao unanifuatilia, utafuatilia hizi tabia ili uweze kujua kwamba ni zinafananaje hapo. Kuna mtu anaita sanguine phlegmatic. Huyu naye ni wa aina yake. Yaani ni sanguine lakini ni phlegmatic. Na kumbuka phlegmatic ni bwana mpole. Hebu fikiria mchanganyiko wa mchangamfu na mpole vimechanganywa pamoja. Hii mchanganyiko unakuwaje? Ni mchanganyiko wa tabia za sanguine na za phlegmatic zimechangamana. Yeye ni mchangamfu kwa watu wanaowajua tu. Na stop hapo kidogo. Kuna mtu mwingine ambaye ukimuona watu wanasema kwanza, ile ukimuona kwa mara ya kwanza unasema jamani ni mpole. Sasa wanaomjua sasa, acha wewe. Anaongea huyu, kumbe tabia yake yeye ana tabia za sanguine lakini pia na phlegmatic ziko hapo pamoja. Kwa hiyo mpaka akuzoee ndipo ataanza kuchangamka. Kama hajakuzoea hawezi kuongea. Mtoto wetu wa kwanza ambaye anaitwa Junior, yeye ndivyo alivyo. Junior yani amechukua jina la kwangu. Mimi ni David na yeye ni David. Kwa sababu tumegongana mpaka tarehe za kuzaliwa na masaa na mfumo. Mimi nimezaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka wa 1900, utajazia mwenyewe huko mbele. Lakini yeye amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 huo huo. Mimi kwa operation na yeye kwa operation. Mimi saa 11 kamili, yeye 11:30. Kama nitakuwa nimekosea masaa, wazee wangu watanisaisha, maana mpaka hivi wananiangalia kule nyumbani. Kwa naweza nikakosea. Lakini ndio maana akaitwa Junior. Yeye Junior ukimwona kwa siku ya kwanza utasema mtoto huyu ni mpole, sijawahi kuona. Lakini akikuzoea ndipo utaelewa. Hawa ndivyo walivyo. Tabia yao nyingine, hawalazimishi kuwa karibu na watu. Tofauti na yule sanguine 100%, upende usipende hata kuchangamkia. Hawa hawalazimishi, lakini anapenda kutatua shida za watu. Ndivyo walivyo hawa. Sikia, ni wasimamizi wazuri wa kazi iliyopangwa, sio wepesi wa kugombana na watu walio chini yao. Kwa ukampa kwamba awe msimamizi wa kitengo fulani, hutasikia amegombana na watu walioko chini yake hata siku moja. Hapendi ugomvi. Katika ndoa, huyu anapelekana zaidi na mtu mwenye melankoli halisi. Akiona na huyu hawatagombana sana. Sijasema hawatagombana, nimesema hawatagombana sana. Yaani tangu dhambi iingie lazima tofauti ziwepo. Anapelekana pia na melancholy choleric, anapelekana mtu ambaye amechanganya na phlegmatic na melancholy, anaweza akachanganya. Kuna mtu anaitwa sanguine choleric. Huyu naye ni wa aina gani? Cha kwanza ni pia ni mchangamfu, anapenda kazi zenye matokeo zaidi. Wana uwezo mkubwa wa masanguini wa choleric hawa, wana uwezo mkubwa wa kuhamasisha na wanaweza kuwatumia watu wengine kutimiza malengo yao. Yaani akawa na mkakati wake, mkamwambia twende, anajua kuhamasisha watu, mkamwacha aongee na watu, wanaweza kuingia barabarani kuandamana, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kushawishi. Lakini ana tabia za choleric kidogo, yaani kupangilia mambo. Ni wazuri hawa sana kwenye masoko. Tunasema hivi, akikuuzia huyu ukimpa auze hata mchanga mtanunua. Ila kuna wale wengine hata umpe dhahabu watu hawanunui. Phlegmatic hawezi sana, lakini huyu anajua kwenye masoko. Kumbuka niliwaambia ile siku ya kwanza tukianza hapa, tatizo sio kwamba watu ni wabaya, ila hujamweka mtu katika eneo lake. Ukijua huyu kwamba akae hapa, huyu akae hapa, kwa tabia zake inakuwa vizuri. Hiki ninachokuambia hapa, wenzetu wa nchi zilizoendelea wanatumia sana kwenye makampuni yao. Watu wanakuja kwa ajili ya kuomba kazi, kuna wanasaikolojia wapo hapo maalum kwa assessment. Anapewa karatasi, nenda ukajaze, anajibu maswali, akimaliza ikija anasema huyu kwa masoko atafaa, ila huyu mweke hapa ndani tu, kazi yake iwe ni kupokea na kufungulia watu. Hata makanisani, nitazame vizuri macho yangu, niangalie vizuri nikwambie, kuna watu mmewalaumu hawafai kuwa wakaribishaji.
Karibu, ingia ndani. Alafu mtu ameenda amekaa kiti ambacho sio cha kwake, huyu mtu anaenda pale. Hivi unatumia akili au unatumia matope? Huoni viti vya mbele ni vya wachungaji. Lakini ukampata huyu wa kundi hili, anaenda taratibu kwa sababu anapenda mpangilio, kwa anajua kile kiti ni cha nani. Amekuta mtu amekaa kwa bahati mbaya, ataenda kumwambia, samahani, kuna kiti kule nyuma ambacho kinakufaa zaidi. Hapa waliwekewa viongozi. Unaonaje nikuonyeshe kiti kizuri zaidi? Unanyanyuka mwenyewe huyo pa. Safi kabisa. Haleluya. Ni wazuri kwenye masomo. Wanajua kugawa majukumu, ni mojawapo ya sifa zao. Wanapenda kusimamia sherehe. Yaani kama asimamie MC, hamjawahi kuona watu ambao ni maarufu kwa shughuli. Yaani hata kama itokee anasema mpeni asimamie huyo. Na mkimpa akisimamia inaenda namna hiyo. Hao ndivyo walivyo, ni wazuri kusimamia sherehe, ila hawawezi kukaa eneo moja kwa muda mrefu kama hana jukumu. Hii anaweza akaelewa vizuri Pastor Barnaba wakiwa kwenye mikutano ya wachungaji na watendakazi. Yaani kuna watu ambao wanajua piga huo hakai dakika 20. Yaani hata hapa kanisani hapa tulipo, kuna mtu mwambie akae dakika 40 hivi amekaa, hawezi. Atakaa atasikiliza, anatoka nje. Sasa ukitaka umbane, mpe shughuli ya timekeeper. Mwambie wewe utakuwa unaangalia vipindi vinaisha saa ngapi, unagonga kengele. Sasa shida iko hapo, anasema nani hakai kwenye vipindi? Hakai maana kundi lake ni hili. Yeye ni mtu wa majukumu. Umpe kazi za kufanya. Hawawezi kufanya utafiti wa kina pia. Lakini sikiliza hii, lakini wanapenda mwingine achunguze, wao watumie taarifa zake. Kwa nini hawezi utafiti wa kina? Research inataka kutulia. Linganisha huku na huku, chukua sample hii na sample hii, anza kujenga usawa. Hawawezi hiyo kazi. Ila mwambie bwana, kuna tafiti zimetoka hivi karibuni. Na ukitaka ujue ni wa kundi hili, ukisoma tafiti yoyote hutaki kusoma ile tafiti kwa kina. Kwa mfano kwenye research kuna vitu vile wanavitaja hapo, makundi yaliyotumiwa, method iliyotumika, watu wangapi walihojiwa, sijui nini. Yeye akisoma research paper anakimbilia conclusion. Kwa hiyo mwisho wamesemaje? Hivyo ndivyo walivyo. Katika kuoana anapelekana na mtu mwenye melancholy halisi, anapelekana na mtu mwenye sanguine iliyochangana na phlegmatic, anapelekana na choleric phlegmatic. Kuna mtu anaitwa sanguine choleric. Huu ni mchanganyiko wa sanguine na choleric. Wana tabia kuwa rahisi kubadilika kwa watu, na wakati huo huo wanataka wafanye kazi zenye matokeo. Wamejawa na hamasa ya mambo, wanaweza kufanya kazi na watu na kutumia wengine kikamilifu kukamilisha mambo yao. Nafikiri picha yao umeipata vizuri. Sasa sikiliza kabla sijaenda mbali. Usikilize vizuri hapa. Hakuna, hii ninairudia mara kwa mara, hakuna mtu yeyote ambaye ana tabia iliyokamilika. Haleluya. Nina maana kwamba hata wewe ambaye kwenye ndoa yako unamuona mume wako ana tabia ABCD zinakukera, mkeo ana tabia ABCD zinakukera, na wewe una za kwako pia zinamkera. Sasa siku ukielewa hii, migogoro mingi kwenye ndoa itatulia, kwa sababu wakati unapohamaki kwa tabia ya mwenzako, ujue na yeye kuna za kwako pia ameuchuna. Na mimi nasema hivi, ndoa yoyote mkitaka iendelee, lazima ninyi wawili wanandoa mdhamirie kuitengeneza ndoa yenu. Watu wawili, sio mmoja, wote wawili dhamiria. Sema maisha tunaishi kwenye ndoa sio sawa sawa, tukae sisi wawili, kila mmoja sasa aanze kuelezea tutafanyaje ili tuweze kuitengeneza ndoa iweze kudumu. Bila kufanya hivi, ikiwa mmoja ndiye ambaye anapambana, ni sawa na mtumbwi unaotumia kasia moja. Mtumbwi kuwa na kasia moja ni hatari. Makasia kama mawili, huyu anapiga huku na huyu anapiga huku, safari inafika. Tusimame tuombe.
Tunakushukuru Mungu uliyetuumba kwa namna hii ya ajabu. Tusaidie tabia hizi na utofauti wake ukawe kwa ajili ya ufalme wako na amani katika ndoa, kwa jina la Yesu, amen.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.